Watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni hatua gani ambazo brother yetu Cray ataweza kuzichukua, kwa sababu yeye pia amekuwa anahusishwa sana kwenye ugomvi wa Gigy pamoja na Mo Jay, kwa sababu mara mwisho mimi nakumbuka Mo Jay alisema kuna time Gigy Money pamoja na Cray, huyu hapa ambaye ndo boyfriend wa Gigy Money, wamekuwa wakivuta hata bangi wakiwa pamoja ndani. Na kuna time Gigy alimchoma mwanaye na kipisi cha sigara husoni mtoto wake. Kwa hiyo utagundua kama jamaa amekuwa anahusishwa sana kwamba kuna time pia wamekuwa wakifanya hata mapenzi mbele ya mtoto wao huyu hapa, mtoto wa Gigy Money. Kwa hiyo ni shutuma fulani nzito ambazo zimekuwa zikiendelea, na mimi nakumbuka mara ya mwisho ilifanyika mahojiano na blaza yangu Masudi Kipanya akaweza kuchangia hoja juu ya hizi shutuma za Mo Jay kwamba kuna vitu vingi vinafanyika vya hovyo mbele ya mtoto wake, mfano Gigy Money kulewa mbele ya mtoto wake kutokana na matusi mazito na vitu kama hizo hapo, mfano kufanya mapenzi mbele ya mtoto, lakini pia kuvuta hizo bangi ndani na vitu kama hizo hapo, kumchoma na sigara. Kwa hiyo Masudi alimuuliza Mo Jay kwamba una uhakika gani na hayo ambayo unayazungumza bwana Mo Jay. Mo Jay akasema kwa mujibu wa mabesti zake wa karibu hizo vitu zimekuwa zinafanyika sana. Sasa ni kesi ambayo ukiitizama kimahakama ilikuwa inakuwa ngumu kwa upande wa Mo Jay, cause ilikuwa inambidi pia aweze kuwaleta hao mashahidi au watu ambao wameweza kumpa hayo maneno. Swali ni je, wangekubali kwenda kusimama kizimbani kwamba Gigy sisi ndo tulikuchomesha? Hapa Mo Jay alitakiwa kwa makini sana. Sasa Cray mwenyewe ambaye ndo jamaa anayedate na Gigy Money ameweza leo kutoa jibu au kufunguka, kwa sababu muda mrefu kidogo amekuwa hazungumzi chochote juu ya mambo ambazo zinaendelea, lakini nafikiri imefika sehemu yeye mwenyewe ameona sio kesi, anaweza kujibu. Ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa, inaonyesha kuna siku kama Mo Jay aliitisha kikao waweze kuonana au alikuwa anahitaji kuonana na jamaa, lakini baadaye kama akamkimbia hivi, aliogopa labda kutokana na shutuma ambazo amekuwa anampa kama hizo kwamba bangi zinavutwa na nini. Hasa Cray mwenyewe ameandika maneno yanayosomeka kwamba Mo Jay, acha kunikwepa, if you are a man na una ushahidi wa maneno yako ngonjera za mitandaoni hazisaidii. Meet me, sio kukimbia vikao unavyoitisha mwenyewe. Kwa hiyo utagundua kwamba Cray pia amefika sehemu anahitaji waweze kumalizana na Mo Jay. That's why pia anasema kama wewe ni mtoto wa kiume just meet me then tuweze kuzungumza, sio kuitisha vikao ambavyo mwenyewe unahitaji tuonane afu zeni unakuwa unakimbia. Na amehitaji pia kufahamu kama Mo Jay ana ushahidi wa maneno ambayo anazungumza kwamba watu huwa wana smoke bangi. Na unajua pia mjani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapigwa marufuku sana na nchi yetu ya TZA Tanzania. Kwa hiyo ni kama Mo Jay amewapa kiasi fulani hivi ambayo atahitaji kuitolea ufafanuzi baadaye, kama watahitaji pia sasa kwenda kwenye hatua za kisheria zaidi. Kama yatamalizika hivi ambavyo tunaona, basi sawa, maisha yanaweza kuendelea poa. By the way, pia nafikiri Gigy sidhani kama anaweza kulikalia kimya hili, kwa sababu ni kama kuna kesi ambazo zinaendelea mahakamani ila zimekuwa chini chini, watakapoamua kuweka vitu hadharani, basi nafikiri tutaelewa ni kitu gani ambacho cha kufanya na tutajua Mo Jay anachukua hatua gani na hatua zipi. Huenda ana ushahidi wa haya ambayo anayazungumza. That's why pia amekuwa anazungumza public kwenye vyombo vya habari, because nafahamu Mo Jay pia ni mtu smart na inawezekana anauelewa vitu ambavyo anavizungumzia. Katikati yao ukitizama kwenye ugomvi wao, unaweza kuhisi kama kuna wivu pia wa kimapenzi kati yao, kati ya mmoja wao unawasumbua, ndio maana imekuwa ngumu kuweza kuachana. Hata kwenye ngoma mpya ya Gigy Money kuna sehemu amemchana nafikiri Mo Jay, anasema kama niliweza kumlea baba yake siwezi kushindwa kumlea mwanangu. Anamaanisha alikuwa anamlea Mo Jay, kwa hiyo hawezi kulishindwa kumlea mtoto wake. Kipindi hiko Mo Jay yuko na Gigy alikuwa anafanya kazi na I think ilikuwa ni kati ya Times FM kitu kama hicho, kama siko sawa na unakumbuka unaweza kunifahamisha pia. Lakini sasa hivi yuko Clouds FM na nafikiri yuko na ajira fulani hivi ya uhakika zaidi, na hiyo ndo inaendesha maisha yake. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo amezungumza ni hivyo hapo. Kama kutakuwa kuna jambo lingine la ziada basi tutafahamishana. Unaweza pia kuniambia unaitazama kutokea wapi. Hot Chamber, naitwa Samba. See you next time.